Jameni, wacheni matusi, wacheni kiburi, wacheni madharau. Hii mjadala itabadilika. Hatuwezi kukubali kuendelea kuongea mambo ya viongozi na watu wakubwa. It is time tuongee mambo ya wananchi ordinary wa kawaida na hasoli yao na biashara yao na kazi yao. So msipoteze wakati wenu kutuita majina, kukasirika, kwa sababu wengi wa hawa watu wametuzoea. Ukiona mtu anakasirika, mtu mmoja akipatiwa pikipiki ama mtu amepatiwa mkokoteni ama mtu amepatiwa wheelbarrow, ni kwa sababu wametuzoea vibaya. Wananiambia, wewe sasa ukiweka hawa watu, kila mtu aende asukume wheelbarrow yake, mwingine asukume mkokoteni yake, mwingine aende asukume bodaboda yake, mwingine aendelee na kinyozi, mwingine aendelee na shoeshine. Tutapata wapi watu wa kufanya maandamano na kutupa mawe ati ndio wapate viti? Na mimi nimewaambia sasa, mtajipanga, mtapanga watoto wenu na bibi zenu wafanye maandamano, watupe mawe. Hawa mahasla wako busy. Ama ni aje? Kila mtu anataka kuwa busy kwa hii Kenya, sio watu wachache. Tunaelewana?